Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, umedhihiri ufisadi na uharibifu fil barri, nchi kavu na baharini. Kwa nini? Bima kasabat aidi nnas, ni kutokana na kile kilichochumwa na mikono ya watu, kutokana na maasi ambayo wameyafanya. Ndio maana ufisadi umeenea baharini na nchi kavu. Linudhiqahum, ili tuweze kuwaonjesha kutokana na ufisadi huo, baadhu alladhi amilu, yale madhambi ambayo wameyafanya, la'allahum yarji'un, huenda wakakumbuka wakatubu na wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maasiya adhabu zake zinaanzia katika maisha yetu ya kila siku, na kama utaendelea nayo bado utaipata kaburini na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maasiya ndiyo dhulmu ya nafsi, ni mtu kuidhulumu nafsi yake. Kila unayezungumza naye anazungumzia dhiki ya maisha. Sababu namba moja ya dhiki ya maisha ni maasi, dhiki ya nafsi na stress. Mtu hana raha katika maisha yake, mpaka maradhi yanamwelemea, lakini anashindwa kuelewa kwamba kuna maasi anayoyafanya ambayo malipo yake anayapata katika maisha yake hapa hapa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, yanayotutokea ni sababu ya maasi ambayo sisi wenyewe tunayafanya. Mwanachuoni mmoja anasema, Ibn Saad ni mmoja katika chuoni wakubwa wa zama hizi, innal maasi, hakika maasiya, tukharibu diyari al-amira, inabomoa kabisa nyumba zilizoimarika. Lakini kwa sababu watu wanafanya maasiya, nyumba inavunjika, watoto wanasambaratika, mume na mke wanaachana, almuhimu nyumba inavurugika kwa sababu ya maasiya watu wanaoyafanya. Watuslabu ni'ma albatina, na inatoa neema zilizofichikana, ikiwemo neema ya baraka katika riziki. Mtu kila anavyopata hatosheki. Fakam laha min aluqubati walawaqib alwakhima, hakika masia ina adhabu kali na nyingi. Miongoni mwa adhabu kali za masia ambazo wengi wetu hatuzipi umuhimu au hatuzifahamu ni mtu kuwekwa mbali na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema, mimi sikutaki, mimi sikupendi, mimi sitaki unisogelee. Ukiona unakuwa mzito katika ibada, swala tano kwako ni nzito, ukiwa unashindwa kufanya sunna za usiku, ukasimama ukamlilia Mwenyezi Mungu, huamki, Allah hataki kuonana na wewe. Mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtaka, anamwamsha bila tambihi, bila adhana, bila alamu ya simu, anajikuta tu kabla ya alfajr ameamka. Na nikamwamsha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye ana maasiya na anakithirisha katika maasiya, Allah subhanahu wa ta'ala anamwacha aendelee na kulala, hamwamshi, hamzindui. Kwa nini? Kwa sababu hataki kumwona. Hii ni moja katika adhabu kali ambazo wenye kufanya maasi au wenye kufanya maasi wanakabiliana nazo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusidharau madhambi tunayoyafanya. Haya madhambi madogo ndio haya yaliyozungumzwa ya kuzidhulumu nafsi zetu.